Naam, mpenzi mtazamaji, tumerejea tena kwa kishindo katika awamu ya pili papa hapa kwenye kipindi cha Mawimbi ya Lugha ambacho kinawanda hewani kote Afrika Mashariki, na tupo hapa tuko ngangari kukujuza, kukuelimisha na kukuburudisha ili angaa upate ile lugha ya Kiswahili. Kimsingi tuna magwiji ambao wanatamba na kutaratamba, ambao ni shupavu, ni mahiri, ni walumbi, vile vile ni wanamitindo na pia ni wasana lugha, na wamekuwa wakituelezea kuhusu zile changamoto ambazo tunapitia sisi katika jamii katika lugha hii adhimu ashirafu ya Kiswahili. Kwa sasa hivi tunataka tuzungumzie kwa paruanja kuhusu jinsi ambavyo tunaweza kutengenea yale mambo ambayo tunaweza tukafanya ili Kiswahili kizidi kutengenea ama kitie fora, kipendwe. Kumbuka kwamba Kiswahili kinalipa, na yeyote yule ambaye anahisi kwamba Kiswahili kinadumishwa, sisi hapa tuko ngangari, tuko imara kama chuma cha pua ili tuweze kuimarisha Kiswahili. Tuimarisheni Kiswahili, labda tutumie teknolojia mpya, tutumie mbinu tofauti tofauti ili angalau lugha hii yetu ambayo tunaipenda tuivae, tuikoge. Mafuta ambayo tunapaka tuipake kwa kutumia lugha ya Kiswahili. Na kimsingi ni kwamba tunajaribu kudadavua kuhusu yale ambayo tunaweza tukafanya ili Kiswahili kitengenee. Labda Collins, narejea kwako. Vipi, tumezungumzia zile changamoto ambazo tunapitia darasani, katika jamii, labda bungeni na kadhalika. Ni suluhu ni nini?
Hapo hapo ulivyotaja vizuri kwamba Kiswahili tukipake mafuta.
Naam.
Nitarejelea kauli ambaye profesa na mthamini kwa sana Wala bin Wala. Kuna kauli moja amefahamika nayo kwa zile dibaji zake, wanasema kwamba asiyejua ngeli basi hakijui Kiswahili.
Naam. Hajui.
Na hapo hapo kwa kutojua ngeli basi Kiswahili ukijui, najua utakubaliana nami pamoja na ndugu hapa kweli kwamba tunachemsha pale ambapo unapata kwamba aswa wa Kenya atazungumzia kwamba twakibaka kile Kiswahili hadharani.
Naam. I see. Naam.
Nikizungumza hivyo narejelea nini? Ni kama vile ukija kwenye miji mkuu utapata kwamba tumeamua kuchukulia kila kitu tukakiweka katika ngeli moja ya easy, kwamba utapata kwamba hiki kitu waona, unapata kwamba hizi vitu zimefanya hivi, hizi vitu zimefanya vile, hatuzingatii ngeli.
Naam. Naam.
Kwa hivyo kwa kuhakikisha kwamba basi tuwapiga hatua, kwa kuhakikisha kwamba huyu mtoto wetu tunamlea vizuri, basi yapo mengi tu ambayo twapaswa kuyachunguza kwa sana.
Naam. Naam.
Kwa hivyo kile kitu cha kwanza ni kwamba basi tuthamini ngeli, tujue ngeli.
Naam.
Usipojua ngeli, nilivyosema, basi hujui Kiswahili.
Naam.
Kwa hivyo ngeli ni kitu cha muhimu sana, tuangazie kwamba ngeli tunaithamini kwa sana.
Naam.
Wewe unapokuwa ni mwalimu pale shuleni, unafunza, hakikisha kwamba matamshi yako, zile sema zako, unahakikisha kwamba basi unazingatia ngeli, na ndo hivyo ndo labda utawajenga wale wanafunzi na vitu kama vile.
Naam.
Kwa hivyo nitatoa hoja kama hiyo, baadhi tu ya mengi tu ambayo labda nitaweza kuyasema baadaye ukinipa fursa.
Wanasema kichango ni kuchangizana na imani ni kutiana, sio? Kimsingi tunajaribu kuelezana na kupashana mengi kuhusu jinsi ambavyo tunaweza kusuluhisha zile changamoto tunazopitia. Labda Joff,
Naam.
bado narudia pale pale kwenye ile kauli kwamba wewe ni mwanabiashara mpenzi wa lugha ya Kiswahili. Ni suluhu gani kama mwanabiashara unaweza labda kurai serikali ikufanyie kama mpenzi wa lugha ambaye ni mwanabiashara?
Lugha ya Kiswahili ni lugha ya kitaifa na ni lugha ambayo tunafunzwa kutokea shule ya msingi mpaka shule ya upili.
Naam.
Na yapo mengi tu, yapo mengi ambayo serikali inaweza kuingilia kati na kuweza kufanya ili lugha ya Kiswahili iweze kutiliwa mkazo katika jamii.
Naam. Naam.
Vile alivyotaja kaka Collins ni kwamba walimu pale shuleni wafundishe wanafunzi ngeli, ngeli, maanake lugha ni ngeli.
I see. Naam. Naam.
Naam. Kando na hiyo ngeli, kunafaa kuwe na msisitizo fulani kwa walimu na kwa serikali ya kitaifa.
Naam.
Kwa mfano, nahisi kwamba serikali ya kitaifa inapaswa kutenga labda siku kadha wa kadha, labda siku kama 3 kwa juma, iwe ni siku ya kuzungumza lugha ya Kiswahili, na kukiwa na Sheria kama hizo, basi nina imani kwamba lugha ya Kiswahili kitaweza kutengenea sana katika jamii ya Kenya.
Naam. I see. Mhm. Mhm.
Naam.
Collins, vipi teknolojia? Ni suluhu gani ambayo wewe unahisi kwamba tunaweza tukafanya ama matbaa haya mashirika kuchapisha vitabu yakafanya ili angalau Kiswahili kinawiri?
Kinawiri, labda tu ndo nijibu ulivyotaja, nitie shime kauli yake Anko Jofa, manake ameguzia swala ambalo ni nzito zaidi.
Mm. Naam. Mm. Naam, naam. Mhm.
Kwako naangalia kwamba hata serikali pia inapaswa itenge bajeti ile ambayo labda tunasema kwamba Kiswahili kimepatiwa bajeti fulani ili kwamba tuweze labda wahakikishe kwamba kinazidi kuenea.
Naam, naam. Mhm.
Bajeti ikitengwa pale, basi inakuwa ni jambo ambalo utaliangalia kwa sana, manake hatuambizane ukweli, vitabu unahitaji viweze kupatianwa pale kwenye shule na vitu kama hivyo.
Mhm. Naam. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo hilo la kwanza.
Naam.
Kisha nkaja kuzungumzia teknolojia, manake kikweli teknolojia imekuwa ndo uti ule wa kuweza kusaidia lugha hii ya Kiswahili kuweza kuenea.
Mhm. Naam. Mhm.
Na ukiangalia ni kwamba labda nianze tu kwa vyombo vya habari, televisheni ile na redio, gazeti na gazeti pia.
Naam. Naam. Mhm.
Ukiangalia ni kwamba wanazidi kutia shime hii lugha ya Kiswahili.
Mhm. Mhm.
Ukiangalia redioni pale wanatumia lugha ya Kiswahili.
Mhm.
Kuna baadhi ya vipindi ambavyo vyatumia lugha ya Kiswahili.
Mhm. Mhm.
Utapata kwamba vile vile kuna baadhi ya vipindi ambavyo jamaa wanafundishwa Kiswahili kwenye televisheni.
Mhm.
Unaangalia wapo ambao wameweza kujitomasa kuhakikisha kwamba basi Kiswahili kinazidi kupewa upato.
Mhm. Naam.
Kujiangalia kwenye magazeti mbalimbali, labda sitotaja magazeti yao kwa faida ya labda zile kanuni za utangazaji na vitu kama vile, lakini utapata kwamba vipo vipengele fulani ambavyo wanazungumzia labda jukwaa la lugha, wanahakikisha kwamba kwambia Kiswahili kinafaa kufanya hivi.
Mhm. Naam. Mhm. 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 Mhm.
Kwa hivyo vitu kama hivyo vinazidi kusukuma sana lugha hii ya Kiswahili.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kisha teknolojia, nitasema kwamba nitakuwa mchache wa fadhila nisipodokeza baadhi ya mambo ambayo yanazidi kufanyika kwa sasa.
Naam. Mm. Mhm. Mhm.
Shukran kwa teknolojia, manake leo hii ikawa kwamba kuna neno fulani ama msamiati fulani ambao unautafuta, nachukua rununu ya kwangu naangalia pale, kama ni kamusi, sihitaji kuwa na kamusi ndio niweze kutembea nao.
Mhm. Mhm. Naam. Naam. Mhm. Mhm.
Naweza kwenda kwenye simu, naweza labda kidogo kidogo kuchakura mambo neno fulani pale, naitafuta kamusi ya Tuki na vitu kama hivyo.
Mhm. I see. Mhm.
Basi unapata kwamba teknolojia inafanya mazuri zaidi kuhakikisha kwamba lugha hii ya Kiswahili inakwenda mbele tena zaidi.
Naam. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo vitu kama vile inazidi kufanya mambo yanakuwa mazuri.
Mhm.
Kisha tu ndo niweze kukutamatishia labda teknolojia ulivyoniuliza ni kwamba kwa sasa ukiangalia kwenye vyuo anuwai ni kwamba wameweza kutenga, kuna baadhi ya vitaje, uniruhusu tu labda nizungumze hiyo lugha ya niweze kuzungumza lugha ya wakoloni, ni kwamba kuna apps zingine kama hiyo sasa Zoom meeting.
Naam. Naam. Mhm. Mhm. Naam.
Kwa hivyo unapata kwamba kama ni hawa wazungu ama watu ambao wanaishi mataifa mengine, unapata kwa sana sasa wanaweza kujifunza kwa urahisi sana lugha hii ya Kiswahili.
Mhm. Naam. Mhm. Naam. I see.
Kwa hivyo teknolojia imeleta mambo mazuri, na kile ambacho nitasema shukrani kwa teknolojia ili kwamba huyu mwanamwari bila shaka bana tuzidi kumtunza vizuri.
Mhm. Mhm. Naam. Vizuri. Sisemi kitu mie wala siongezei pale kuhusu swala la teknolojia. Jof, narejea kwako moja kwa moja. Inakuwaje wewe pia ni kama mwanamuziki, nikikuona manake mavazi na wajua, wanasema kwamba Waswahili husema kwamba barua ya moyo husoma kwenye paji la uso, na kwangu mimi naona kwamba labda una mengi kuhusu swala hili zima la wanamuziki, labda kidogo tu tudokezee wanamuziki
Naam. Naam.
na suluhisho katika Kiswahili.
Shukran sana. Japo mimi si mwanamuziki, japo lakini
Lakini nahisi tu
napenda sana nyimbo za Kiswahili.
na mtaarabu nini?
Naam. Zote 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 tu, zote zote.
Naam.
Labda kuongezea sana aliyosema nani kaka Collins, mambo ya kiteknolojia na Kiswahili.
Naam. Mhm.
Tunavyoishi katika dunia sasa hivi tunavyozungumza, Kiswahili mtu akitaka kujua Kiswahili atakijua tu, manake kiko kila mahali.
Naam. Mhm. Mm. Naam.
Mpaka manake sasa hii simu zimeratibiwa, kuna mpaka lugha yoyote unaweza ratibu simu yako iwe ikikuzungumzia lugha ya Kiswahili.
I see. Naam. Mhm.
Kwa hivyo ukitaka kukijua lugha ya Kiswahili unaweza kukijua.
Naam. Mhm.
Naam.
Hatua kweli eh? Mhm.
Na nyingine ni kwamba suluhisho ziko za lugha.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ni nyingi sana suluhisho. Mimi nahisi kwamba serikali ya kitaifa ina vile ambavyo lugha ya Kiingereza wameipatia kipaumbele sana, ambapo kwamba ukiingia skuli ni lazima hii lugha yani imepewa kipaumbele, yani ni lazima kila mtu aweze kuzungumza hii lugha ya Kizungu na lazima uweze kukielewa na kuizungumza.
Naam. Naam.
Nahisi kwamba serikali inafaa kuja na sheria fulani ya kwamba lugha ya Kiswahili isifunzwe tu katika shule ya msingi na shule ya upili, bali iongezwe mpaka shule ya hizi vyuo vikuu.
Naam.
Iwe ni lugha ya lazima, ni lazima mpaka hizo vyuo vya kitaifa.
Naam.
Sio kwamba zinafunza lugha tu hizo zingine, lakini iwe kwamba hata kama unatoka nchi ya nje ni lazima uweze kujifunza lugha ya Kiswahili.
Naam.
Kwa hivyo iwe kwamba iwe ni lugha ya lazima, kila mtu anapaswa kuizungumza, anapaswa kuielewa.
Labda nikukate kalima kidogo. Matbaa ya vitabu au waandishi ambao wanapeleka kazi zao kwenye matbaa hizi za ili zifanyiwe kazi, unahisije? Je, kuna pingamizi ama kuna vile wanapewa kazi, wanapewa ile kandarasi kuchapisha misururu ya vitabu mbalimbali katika Kiswahili?
Naam. Mara yangu mwisho nilikuwa katika maktaba ya kitaifa pale pale Upper Hill. Kuna vitabu vingi sana vya Kiswahili na unapoingia pale ndani unapata kwamba ukiangalia ukienda katika hiyo sehemu ambazo kuna hizo vitabu za Kiswahili ni watu wachache sana wanapitia katika ile sehemu.
Naam. Naam. Aha. Naam.
Kwa hivyo ina maana kwamba mimi, kulingana mimi, waandishi wa Kiswahili wanafanya juu chini, wanafanya kazi nzuri, lakini hapa chini ndo kuna kazi.
Kazi babu kubwa. Kazi nzuri.
Watu waona ile mvuto, watu waona ile nia ama ari ya kuweza kukijua ama kukizungumza lugha ya Kiswahili. Kwa hivyo hiyo inarudi tena kwa serikali, wanafaa kufanya kitu.
Naam.
Naam.
Naona mnapozidi kutia fora kwenye lugha ya Kiswahili, siku moja labda wale wanaotuza wale jamaa katika lugha ya Kiswahili, huenda siku moja labda 10 10 inayokuja, huenda kama Kakawala anatusikia guru, angalau aweze kuwatuza kwenye tuzo za wasta, sio eh? Na kimsingi endeleeni kutia fora, zidini kumakinika, mzungumze lugha hii adhimu, mueleze Injili katika Kiswahili kule nje, angalau Kiswahili kizidi kudumishwa, au sio?
Ni kweli.
Naam, na ongezea kidogo suluhu nyingine.
Ni kweli. Hapo hapo kwa suluhisho tutazidi kuyasema haya, manake amesemwa kabla, lakini wajua tutayasema tu, lakini kufanyika pia inakuwa ni labda ni vitu viwili tofauti.
Naam. Naam. Naam.
Manake kikweli kama sasa tumezidi kuimba kila kukicha kwamba hata sasa hivi najua wewe pamoja na ndugu hapa na watazamaji nyumbani twajua fika kwamba ilivyoorodheshwa lugha ya Kimombo kuwa lugha rasmi, vile vile Kiswahili kiliweza kuorodheshwa, lakini mara si moja Waswahili wamekuwa wakibaguliwa, ama lugha hii ya Kiswahili vile vile imekuwa ikibaguliwa kwa mtajo tu, labda niweze kusema.
Naam. Naam. Naam.
Na mbona nikasema hivyo? Basi tumesema kwamba labda bungeni pale tutumie Kiswahili, utapata kwamba kivinginevyo hakiwezi kutumika. Tumeweza kusema kwamba ni lugha taifa kama vile nilivyotaja awali kwamba kama sasa tunapokuwa kwenye msimu wa siasa ni kwamba wale jamaa wanapoapishwa na vitu kama vile tutumie lugha ya Kiswahili, utapata kwamba haitumiki. Kwa hivyo haya mambo ndo yaweze kufanyika ni kwamba basi sisi ukikipenda kitu siku zote utakitunza.
Naam.
Kwa hivyo tukipende Kiswahili na vile vile uhakikishe kwamba tunapoorodhesha mambo tunahakikisha kwamba basi tunatembea yale mambo ambayo tunayaongea.
I see. Naam. Aise, mtazamaji, kama ulivyowasikiliza marafiki zangu kwenye studio, magwiji wanaotamba wamezungumzia kuhusu changamoto ambazo tunapitia katika jamii katika lugha hii adhimu ya Kiswahili, na vile vile wanatoa kauli zao kusuluhisha yale mambo ama masuala ambayo yanatokana na lugha hii adhimu ya Kiswahili. Tunazidi kusonga mbele, usibonyeze kidude, manake tunarejea muda usiokuwa mrefu. Wacha angalau tulipe bili, alafu turegee tukudadavulie awamu ya tatu.